Famous, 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 famous.
Wewe mzee wewe, nimeona ni muda mwingi sana ukinifuatilia toka nikiwa naongea na simu kule, na sijui una nia gani kwangu.
Mimi sina lengo baya, tena amani kabisa, ila kikubwa ni kwamba dhamira yangu nifike huko nakokwenda wewe.
Kufika ambako nako kwenda.
Oa karibu kichwa wangu. Mwanangu hapa ndo magetoni kama unavyoona. Sema hapa nahisi barabara hapa katoka. Sawa. Sema muda sio mrefu nahisi atageuka. Kwa hiyo tumuite.
Da, shukrani sana mwanangu, hapo wenyewe umetisha kinoma yani, au sio? Sema dakika za mwisho mwanangu, vipi yule pale mdudu wetu umemweka? Sije kawaza leo mwanangu, kutokana nimetoka naye mbali hadi nimesahau kilomita kichau wangu.
Oa hapo tukimweka ule kanga mwanangu. Pale 100% siko karibu mkubwa. Ah, pale wewe aminia mwanangu, pale utawala. Mimi unavyoniona pale wanta moja na kinda msosi pale, mazingira yote tunafanya pale, ni pale amani mwanangu. Muda wote tukimhitaji. Kama yaani hata kama ukienda wewe nikienda mimi akienda barabara akisema tu, wewe tugeni ile kanga ya D mapema sana.
Sema mwanangu, ujue ile mimi sijajua unaenda kama nani kichau wangu.
Mimi naenda kama D mwanangu, herufi hiyo, herufi moja tu.
Wewe unajua mimi naenda wapi? Na ukizingatia hapa ni mjini, kuna mambo ya kutekana, nashindwa kuelewa.
Mimi najua kwa sababu tangu nilikotoka nilikusikia ukizungumza kwa simu, sijui masuala ya chumvi nyingi, sijui ni mnyama, hapa napajua, yote nimesikia. Kwa imani yangu imenipa kwamba wewe unakujua huko kwa chumvi nyingi, na mimi ndio mimi babu yake chumvi nyingi, namtafuta mjukuu wangu kwa muda mrefu sana hapa Dar es Salaam. Sasa kupitia wewe nina imani kwamba nitafika na kuweza kumwona mjukuu wangu, ndio maana ya kukufuata.
Babu yake na chumvi.
Wewe vipi? Mbona tunaangushana, imekuwaje?
Nyamunda, yule kakangu baba mmoja mama mmoja, na ninavyokuambia ananitafuta mimi hapa. Nimetoka kijijini nimemkimbia yeye, anataka kuniua. Nimekuja huku ndio ananitafuta.
Kaka yako mama moja baba moja. Kitendo alichonifanyia yule mpaka leo kila ninavyotembea nahisi natembea uchi. Namtamani hatari. Naomba niachie.
Ndio, mimi ni babu yake.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Lakini sasa hayo mambo ya kwetu wafatana fatana nyuma inakuwa sio vizuri. Ungeniita tu kanielekeza vizuri. Sasa mtu unakuja nyuma nyuma kwangu ninashindwa kuelewa mzee wangu. Okay, tunaweza tukaenda mzee wangu.
Asante sana baba. Mimi nimeridhika. Ila siku nyingine baba, huwa unapunguza uoga.
Vipi mwanangu Kishoya? Da, unajua mwanangu, je, nimestaajabu kukuona hapa mwanangu, mji wa Sodoma na Gomora, kicha wangu, jua linawaka peu peu mjomba. Vipi lakini?
Huwa mwanangu nimfurumuka kama kimbunga mwanangu. Dai moja niko naiti mwanangu, si ndio naona wachawi wanamjadili mjomba wako chumvi nyingi kichau wangu. Wanataka wamzuru mwanangu. Mimi sijasubiri mwanangu, mimi nikaingia kwako. Kwako manyoya mwanangu umefutika dakika za mwisho. Wewe nikaingia kwa sister yako ile pale Hadija Mapenzi mwanangu ananiambia Balabule kafutika town. Nikaona da yele wi. Sema dakika za mwisho kanigea namba za nani? Za sister yako yule pale Nipa yule pale. Mimi nikamcheki Nipa kwamba natakiwa nikuelezee kuna kipengele natakiwa kimkute hapo yenyewe chumvi nyingi, watu wanataka kumzuru wachawi. Akanielekeza mwanangu mpaka nafika town. Nakuja mwanangu town sikazima simu mwanangu apatikane, yani kanichomesha mahindi mwanangu, kanielekeza choo cha jeshi kichau wangu afu sijapitia hata mgambo. Mwanangu. Mungu sio Asumani wala Israeli Mevele, ndo nakuja nakutana na mchizi boti huyu hapa. Mchizi boti ni katika muuliza mwanangu ndo ananiambia Balabule na msoma ngamba wewe Balabule sisi tushapanda meli free boat yani. Yaani mwanangu ile ile kindaki ndo kanileta mwanangu kama unavyojua.
Kwa sababu najua hapo sijajua umepigaje pigaje, unajua mpaka ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni faulu. Dada Nipa namba zake huwaga hazipatikani. Sasa wewe umempigia kupitia namba gani?
Karibu sana Bwana Steve Mapenzi kwenye hekalu ya Bwana Chumvi Nyingi hapa. Umeelewa eh? Karibu mzee wa connection, mzee wa kutengeneza mipango ya misambwanda. Karibu sana.
Mi bosi wangu nashukuru, nishakaribia. Naona umehamia sehemu nzuri sana bosi wangu. Ah, vile vile kipindi naongea nawe kwenye simu akatokea mzee mmoja tena akidai kwamba wewe ni ndugu yake, yani babu, we mjukuu wake. Baada ya kusikiza yale maongezi, yule mzee akaniambia, bana, nimekusikia unaongea na Chumvi Nyingi, ni ndugu yangu huyo, unaweza ukanipeleka ambapo alipo? Siku sita ikabidi moja kwa moja nimlete, tumekuja naye na hapa tunavyozungumza nimemwacha getini hapo nje.
Kuna namba alinigea Hadija Mapenzi yule pale, ngoja nikuonyeshe mwanangu. Namba yenyewe hapa kichau wangu.
Ah, kuba mbinyo. Mimi namba hii hapa sinembo, mguse tena alafu tujue kwamba kuna wakati anaweza kanisaidia kwenye vipengele vyangu huyo mbwa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Da.
Tafadhali
Patikane mwanangu
Oya Balabule, kumbe huyu mwanao mwana.
Oya, unamwona huyo hapa huyo? Kwa mimi mwanangu kweli kweli, yani unajua japokuwa kwamba sijamzaa, si unajua zile pale kwamba uchungu wa mzazi anaujua mwana, mimi mwenyewe naujua uchungu ule pale. Oya, familia yangu hii hapa toka nitoke hivi mpaka zaidi kicha wangu, mjomba.
Sasa mimi kwenye kupita pita mtaani sio ndio kufuatilia nyama kule juu na kutana na muno hapa. Wewe hasira vipi? Kabla kama kawaida na kwaje wewe hivi na hivi. Mwana sikia Balabule mbona mimi mwanangu? Basi twenzetu mtaani ndo tumeingia hapa tumekueti kama walivyokuja. Sema mwanao kaja na kanga.
Huyo mzee ipoje poje?
Huyo mzee ana mindevu ina mvi, afu kichwani amenyoa upara.
Aji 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 wenga mwe buli mwakorogwa mwe. Wewe una akili kweli wewe? Wewe umenipigia simu nikuelekeze ninapoishi. Nimekuelekeza unamleta mzee. Mzee gani huyo?
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata.
Huyo mzee unayemzungumzia nishamfahamu, lakini hapo nje hayupo. Lakini pia kumleta maeneo haya umekosea. Kwa sababu mimi nimehama kule nilipokuwa nikiishi kwa sababu ya huyo mzee mnafiki. Anahitaji utajiri wangu na mali zangu nilizokuwa nazo. Leo ile na kumleta huko manake umeniharibia katika maisha yangu. Umeenda kumleta mtu ambaye nilishawahi kumkimbia. Haya, let's go. Toka hapa.
Sawa, mimi nitaondoka, lakini naomba unisamehe sana kama nimekukosea bosi wangu. Lengo na madhumuni yangu ya kuja hapa ni kuja kumuulizia yule dada ambaye niliokuletea, bonge la dada. Leo ni siku ya tatu haonekani nyumbani kwao, na wanamuulizia sana, na mpaka mdogo wake alijaribu kuniulizia kwamba ndugu yangu yuko wapi.
Kaona sio tabu nije hapa mpaka kwako kuja kumuulizia.
Sasa hapa hakuna bonge la dada, kamtafute kwa Mbosso, sawa eh? Kamtafute kwa Mbosso au nenda kamtafute Feli, kwa sababu anapenda kukanga samaki. Kule ndo kuna samaki wengi na mafuta kule yapo, ushaelewa? Hapa hayupo. Haya, toka. Oya, toka la. Wewe, toka bana. Toka.
Kumbuka haya ni maisha ndugu yangu. Mimi nakuombea ubaki salama.
Hata kama hujaniombea wewe, mie kuna watu wengi sana nimewasaidia wiki hizi. Yaani watoto yatima, ushaelewa? Wataniombea wao na nitabarikiwa. Sio paka uniombee wewe. Toka hapo, ondoka hapo. Umevaa modo imekubana kama mfuko wa gita. Na hiyo modo uliyovaa hiyo, ukikaa kwenye daladala hata ukipumua hiyo, haitoki harufu pale. Ukifika kwenu kwa wazazi wako umevua suruali, harufu inasikika. Unasikia baba mkubwa amejamba sasa hivi. Kumbe wewe. Ah, toka!
Famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, kwe famous, famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, kwe mwana.
Hujavaa laba lakini viatu vinanuka ng'onda.
Sema tumeweka hapo kwa binti kubwa hapo nyuma.
So umeweka hapa juu hapo kwa binti Ligaragata hapa.
Pale kwa binti Ligaragata pale nyuma.
Ah.
Sema hapo dakika za mwisho nini mwanangu? Huyo kiumbe kama vipi kamfanyie massage mwanangu kwinji kwinji.
Ash. Ni mwanangu nimezaliwa Uarabuni, mwanangu kishia, si unajua? Na mezeshwa cheche kuanzia mdogo mpaka utu uzima hapa kwamba kisu mwanangu bismillah bibadina. Shughuli inakuwa imeisha.
Baridi msupusupu nini?
Hakika mwanangu mimi nisungumzie mwanangu.
Famous, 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 famous.
Wewe mwanangu, huyu mwanangu kinoma, yani tushafanya mwanangu matukio kibwena, yani kibwili, oa, kama anavyokupanga mwanangu, yani matukio ya kutosha mwanangu eh.
Ndio kweli.
Ero dada, tushafika eneo la tukio. Ngoja, kata simu mara moja. Tulia, tulia, tulia.
Wewe mbona kama kuna mizozo huko?
Uko vipi tena?
Tulia. Kwani mnanikamata nini wanangu mpaka ukisikia kipenga maisha kwa ni voroshani?
Tulia wewe mura. Sitaki kusahau mambo uliyofanya huko nyuma. Wewe nilipakaji bado nilichambazi. Una kesi za kutosha za kujibu ni katika ni serikali ya awamu ya 5. Sasa leo umeingia katika mikono mibaya. Tunakufanya kitu ambacho lazima tukutahiri bila ganzi. Sisi na kina Mwita tutaki mchezo. Nyanyua utondoke naye.
Wewe chai nini mbona kama hivyo mnamsongesha mwanetu chai nini?
Ndugu yenu huyu ana kesi ya ubakaji. Kwa maelezo mengine zaidi kituo cha polisi. Tuondoke.
Oya, kuona maanisha mwanangu kicha wangu barabule kabaka ukweli au vipi?
Swala la kubaka ni swala la kweli, tena tulikuwepo wote. Unaelewa vizuri? Sema mimi sijabaka, alibaka peke yake. Tulijifunga tu vitambaa vizuri. Kilichomkosti yule pale yule kitambaa chake kilishuka hivi. Ndio huyo mama akamuona usoni na ndo akamkalili. Ndio maana anakuja kuona mpaka inoma ya leo hii imekuja kutokea na kuja nakamatwa. Na ndio maana nakwambiaje, swala la kubaka jao pia hata swala la wizi nalo ni jao vile vile.
Kwa hiyo wizi jao mwanangu.
Wizi jao, yani hakuna aliyeiba akapona.
Kwa hiyo mwanangu namaanisha hata yule pale kanga nini hautomla kutokana vipi yule kanga mimi nimemwibia mganga, sema huyo mganga yenyewe tapeli tapeli tu kule bushi mwanangu eh.
Mganga?
Mimi siri. Tena sihusiki kabisa. Nilipomweka kanga unapajua. Nenda kachukue, husika na vitu vyote, kama umechinja si umefanyaje umefanyaje nyumbani pale mazingira yote yako fresh. Mimi sihusiki na sipo kabisa na ndo naondoka kwanza.
Ya, kweli tauni mwanangu, yaani ukibaka unakamatwa. Ukiiba ndo hivyo. Kwa mchizi vitu vya wizi havipendi. Sasa muuni gani? Huyu muuni au gauni?
Zambi,
Zambi, zambi, zambi, zambi, zambi.
Zambi,
Zambi, zambi, zambi, zambi, zambi.
Zambi.
Zambi, zambi, zambi. Zambi.
Safi sana. Huyu uliomuua ni watano, bado wawili.
Ondoa shaka. Mie naitwa Chinja Chinja, bisu la roho, bisu la kifua. Mie kwenye umaarufu natamaa kweli kweli, natamani kuwa maarufu kuliko yule, natamani sana, lakini pia natamani kuwa maarufu kuliko yoyo. Hilo ndo kusudio langu, ushaelewa? Kwa hiyo basi swala zima la kuua, mimi kama naua kuku, kama nakupotoa kupotoa, nishamuua huyo watano, yuko huko juu, wamebaki hao wawili, wawili hawanishindi mie. Sasa hivi nitakuwa natembea na kistoni majiwe yale. Nikimwona mwanamke hata kama kanikataa nampiga cha kichogo, kazima kafa wa sita. Laua mwingine wa saba. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye kuua. Mimi niko sambamba na wewe. Nahitaji kuwa maarufu kama alivyosema bibi. Anacheka kama
Ukimalizia hao wawili utafurahi sana.
Godoro.
Godoro naye silipo nje jamani.
Nishasahau. Hapo na kichencheni. Kwanza hujatoroka kwa kazini mapema ukaja ukaingiza kwanza godoro. Ni saa 5 mpaka sasa godoro lipo nje. Nenda kalilete bwana. Ah.
Mpaka ulalamike sinaenda.
Huyu mtu umekojoa acha kurudi nyumbani mapema ukaingiza godoro ndani unaleta mpaka saa 5.
Ndimi mwenzangu godoro hamna.
Sawa.
Wacha mimi niende.
Sawa. Wewe unaweza kwenda kwa sababu ushamaliza kazi yako. Lakini humu kuna maiti nne zile ambazo nimeziua. Ile ya tano sijaingiza huku bado. Ipo kule juu kule. Kwa hiyo nataka nikaitoe pale kitandani, maana leo ndo kamaliza kulalia kitanda. Anatakiwa aende akacheze na tiles ndani huko. Wewe kama unaondoka haina shida, naenda kumchukua kwa namleta huko chumba cha siri. Sawa mheshimiwa? Kayayuka. Iyayu. Ah, jamaa namkubali. Kwanza kufanya kazi na mtu mwenye roho kama ya kwako na wewe unaje? Manake meneja yako mwaka, wewe mwenyewe mwaka, maisha yanaenda. Lakini wewe unaofanya mimi sio uchawi, yusu kutafuta maisha. Huwa kutafuta maisha sio uchawi bana. Wacha wafe mimi nifanikiwe. Haya, ile maiti nayo ile kuibeba kule kutoka na juu kwenye hizi ngazi mpaka huko chini. Sawa mwembamba, lakini wanakuwa wana mifupa mizito hawa. Let's go.
Ha? Godoro hamna. Mungu wangu, Mungu wangu.
He. Nachoka mimi mtoto wa Clemence, nachoka.
Kichencheni, tutamwambia nini mwenyewe akirudi? Mama, hapo tena ndio hivi 10,000 tunavyovicha mama, itatulazimu tuchukue tulipe godoro.
Mama, godoro la watu utatoa wapi Kichenchele?
Sasa wewe Ngime unaanza hata tushauriane, unaanza kusema tena habari za 10,000 10,000. Kwa nini unawaza kote mbali huko? Hapa tushauriane, tuwaze, tukaongea hata majirani tujue labda mtu kachukua ile godoro.
We, usiku na bunge na kila mtu unaona kashalala na kashafunga mlango wake. Mimi nakwambia Kichenchele godoro lishaibwa. Kichenchele utatoa wapi godoro la watu? Hey, yule dada muone vile vile mpole, lakini mtu kama yule kitu chake kikishapotea unawaona watu kama wale wanabadilika roho. Mimi nawajua watu wa vile kubadilika roho chini kabisa. Akija dada hawezi kutuelewa.
Basi Ngime, mbona unapenda kukuza mambo jamani? Yaani hata hatujahangaika vizuri unaanza kuniweka roho juu kweli jamani? Ah, hapana bwana, hapa tushauriane tunafanyaje? Kama ni kuuliza labda walimuona mtu kaliiba ile godoro tujue.
Mimi nimechoka na kuchoka Kichenchele. Ha? Haya, na sisi huku mjini wageni tutaanzia wapi Kichenchele?
Yaani wewe Ngime wewe. Abe!
Unaitwa. Hebu nenda kamsikilize. Yaani ukisikia mtu kachinjwa ndio huko. Wewe mwenyewe arudi hapa akute godoro lake hamna itakuwaje? Na lile godoro lilivyokuwa nene, sijawahi toka nizaliwe sikuona godoro kama lile. Godoro limejaa hili. Yaani lile kama sio 300,000 400,000. Haya, mimi nitaitoa wapi 300,000 400,000? Huyu Kichenchele ataitoa wapi? Tuja kazi ya kukojoa. Mimi kwa staili yako mwenzangu nakimbia. Mapema.
Famous. Tumaarufu mtafutaji we tumaarufu mtafutaji famous kwe famous mtafutaji we tumaarufu kwe mwana